Tamani tulitaje tena jina la mwimbaji wa huu wimbo kwa sababu yupo, maana sasa nilikuwa nahofia kukosea.
Okay. Kuliko kutaja. Kuliko kutaja.
Ajitaje mwenyewe. Karibu jitambulishe.
Kwa majina yangu ninaitwa Mary Mpacha, ni mama wa watoto 5, nina miaka 50 kasoro, tuseme kama miaka 6 na nusu hivi kidogo, tuseme miaka 6, miaka 5.
Ndio.
Mm.
Na 50 na 45 hivi.
Umenisaidia kujibu baadhi ya maswali hapa.
Masa.
Ndugu zangu, imeisha. Nilikuwa naziona hapa. Sasa naona Mary mwimbaji namna gani? Jamani nyie wanne mliuliza maswali.
Limeshajibiwa.
Amemaliza naamini.
Amemaliza.
Basi mmelegea, mmenyong'onyea, mkasema yaishe.
Nimeolewa na nampenda Mungu, nampenda pia mume wangu na watoto wangu.
Mm. Mm. Mm.
Napatikana Galapo.
Amemaliza.
Kwa kweli, yes, Galapo.
Anatokea Galapo jamani.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni mwimbaji wenu, ni support tu.
Ni mama. Sana.
Ninafanya kazi ya Mungu, na hata hivyo mwezi wa 8 tuna mikutano ya Injili, tutakuwa Ola City, tutakuwa kwa Mbula kule Chubi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bado tunamtumikia Mungu. Nampenda sana Mungu na naipenda sana kazi ya Mungu.
Mm.
Yeye Doto anaimba hata kidogo, yani
Ndio kabisa.
Doto
ile maana
Yeah.
mchungaji
nimemwona anacheza pale kwenye video. Na yupo mmewahi waza walau
Anaimba.
anasapoti.
mpige collab
Yeah.
kumoja.
Siku moja tukishapata chance tutafanya.
Wow.
Kulwa na Doto.
Maana anayechunga yaani mchungaji kwa kweli kumpata ni shughuli sana, eh?
Mm.
Nafasi zake ni ndogo. Kwa hiyo mimi niko huru maana ni mwinjilisti. Unajua mwinjilisti yeye ni mwendo,
Kabisa
Eh,
ila mchungaji anachunga kondoo hapa.
kabisa. Kabisa. Mary, mimi nikushukuru sana kwa kukubali kuja, lakini natamani unapotoka tukupe nafasi.
Amen.
Yawezekana ukasema kwa niaba ya waimbaji wengine wa Manyara.
Ndio.
Unafikiri nini tukifanye sisi kwa ajili yenu ili na nyinyi walau msogee?
ili tuweze. Mm.
Kiukweli kwanza tunamshukuru Mungu. Binafsi kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi hivi vinavyoendelea radio na hata nyie kukubali kuzipiga nyimbo zetu. Haikuwa rahisi. Inawezekana mngeziacha nyimbo zetu pembeni mkaamua kupiga nyimbo za waimbaji wakubwa, lakini mkaona kwa sababu hawa ni wa kwetu, acha na sisi tuwakumbuke. Kiukweli Mungu awabariki sana sana na azidi kuwainua zaidi. Na kingine kwa waimbaji wa Manyara,
Mm.
ninawaza sana binafsi, mimi inanitesa sana, maana hapo nyuma nilishakuwa mwenyekiti wa waimbaji Manyara hapa, lakini tulivyoendelea endelea baadaye, wakati huo nilikuwa mjamzito, kwa hiyo katika ile changamoto ya kupita kwenye uzazi nikawa nimeacha, sikurudi tena na baada ya kujifungua sikuhangaika tena na kukusanya kundi hilo la waimbaji.
Mm. Mm.
Lakini hata kesho nikikaga hivi nawaza sana kuhusu waimbaji, ni kwamba ni namna gani kwanza hawa watu tufahamiane, alafu pili tusaidiane kuinuana vipaji. Mwingine anatamani kwamba ningekuwa kama mwingine, yupo tu hiyo kanisani kwake siku zote ndo anaimba hapo hapo, hajawahi kutoka hata siku moja.
Mm.
Yaani kuna namna fulani ambapo kumbe tungekuwa pamoja na mimi tungesaidiana. We nenda leo kafanya utumishi sehemu fulani, kwa hiyo hata huduma inakuwa. Unapokuwa sehemu moja kila siku, kila siku, kuongezeka ni kudogo sana, maana hutajifunza vitu vingi.
Mm.
Lakini unapotoka ndio unajiona kumbe kuna mnuka ni mkubwa, kumbe zaidi yangu, kumbe yeye ameimba hivi. Kwa hiyo unaweza ukafurahi pia jinsi mnuka alivyoimba, ukaanza kusema wacha na mimi natamani nipige hivi, labda ndio itakuwa nzuri zaidi.
Mm.
Lakini ukiwa nyumbani kwenu kila siku hutaona mabadiliko yoyote, maana utaona wewe ndio wewe, kwa hiyo kwenye eneo lako wewe ndio master. Lakini kumbe ukitoka pembeni au ukitoka nje unaweza kukuta wenzako wako juu zaidi, ukafurahi kwamba kumbe kuna waimbaji wengine wamenizidi sana.
Mm.
Kwa hiyo waimbaji wasikae tu. Na kingine ninaomba wachungaji wanaonisikia, tuwatumie waimbaji wetu pia, tuwatumie kweli, ijapokuwa wengine labda wana changamoto, watakudai sadaka, sawa, hata wakikudai wewe mpe chochote kidogo ulicho nacho, kama hauna mwambie pia, lakini tuwatumie hawa waimbaji, ndio wa kwetu, sisi ni watoto wenu.
Mm.
Wachungaji, naomba mtutumie, mtuite tukahudumu hata makanisani jamani.